Jali muda. Moja ya vitu ambavyo watu wengi tunashindwa ni kujali muda, time. Mtumishi wa Mungu, ukifanikiwa kwenye kujali muda, Mungu atakuinua sana. Haleluya. Kuna watu hapa Mungu ameshindwa kutubariki kwa sababu tuko nje na muda. Muda ambao utakiwa uombe, wewe ndio unacheza vikoba. Unacheza sio nini zile? Ndoko kwenye vikoba. Tena bora hata kugonga hisa. Tena hisa zenyewe umekopa hizo hela ili ukagonge zile hisa. Muda ambao utakiwa uwe kwenye maombi, wewe ndio unaanza kwenda kuangalia nini ile unaita. Msifanye hamuijui kwenye tamthilia kule. Inaitwa nini? Hiyo hiyo. Yaani muda ambao itakiwa ukae kwenye maombi, wewe ndio umekaa sana na Asumani, si ndio Asumani, si nani. Jicho linakutoka. Masaa 3 kwenye maombi dakika 3. Halo? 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 Moja ya vitu ambavyo vitawasaidia watumishi wa Mungu, tembea na muda. Mtu yeyote ambaye unataka kukua kiroho, kuongezeka kiroho, tembea na muda. Inatakiwa ujue mimi saa ngapi nitakiwa niwe wapi, nifanye nini kwa wakati gani, nitende jambo gani kwa wakati gani. Tembea na muda. Mungu atakuinua. Mungu atakuinua. Yaani mimi nikikwambia saizi hapa nipo mimi na ratiba ya mwaka mzima. Mwaka mzima. Ndio maana ukinikuta mimi muda wote yani hivyo. Mwaka mzima timu iko hapa. Na nimeiandika kabisa. Hiki nitakiwa nifanye hivi. Na muda. Sasa wewe mtumishi wa Mungu unataka kuinuka, unalala saa 6. Kisa unatazama nini? Sio unaomba. Haya, muulize jirani yako, tamsiri akakuongeza shilingi ngapi rafiki yangu? Twende. Yaani tangu umeanza kumtazama akakuongezea shilingi ngapi? Simba Yanga kakuongezea shilingi ngapi? Hey, mimi ndo Kagere, si ndo Kagere, si ndo kanani, si. Mimi ndo huyo huyo mwanani sijui. Unajitamba na vile nimekusaidia nini? Kitu kitakachokusaidia kukuongezea vitu, jali muda. Tengeneza muda wako. Kuwa na timetable. Muda huu itakiwa nifanye hiki na Mungu hatakuacha. Sema amen. Sema amen. Na mimi nakuombea Mungu akupe neema ya kujali muda. Na njoo niwaambie ni watumishi wa Mungu. Siku nyingine Mungu akinipa neema tutapita kwenye somo la muda. Muda ni vita. Shetani anautaka na Mungu anautaka. Ndio maana nasema ukomboe wakati. Ukomboe umetoka kwa nani? Tukomboe kutoka wapi? Hivi unasomaga Biblia vizuri wewe? Kuna mtu hajasoma. Hebu tusome kidogo andiko hili. Tusome kidogo Waefeso 5. Waefeso ngapi jamani? Efeso 5 tusome. Ule mstari wa 15 na 17. Neno la Mungu linasema hivi. Tumefika. Waefeso 5. Waefeso 5 ngapi? 15 na ngapi? Mpaka 17. Maandiko yanasema hivi. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni zama za uovu. Mkiukomboa. Kwa nini Biblia inasema mkiukomboa wakati? Huo wakati uko kwa nani? Unanielewa eh? Kuna mtu hajanielewa. Ufunuo. Biblia inaposema tuukomboe wakati, kuna mahali wakati umekamatwa. Na ndio maana ukitaka kujua kwamba wakati umekamatwa, ndio maana ni vigumu sana ukiingia kwenye maombi dakika 10 utaanza kupiga miayo. Kwa sababu yule mwenye wakati ndo anayeutumia huo wakati kukutumikisha kwenye kazi zake. Unaweza kaangalia hapa tamthilia masaa 3, Biblia dakika 3 tu usingizi. Halo? Halo? Hivi mnanielewa watumishi wa Mungu? Nirudie tena hili neno, kuna mtu hajanielewa. Anasema hivi, narudia tena. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za nini? Ni za nini? Kwa uovu ndio unaoteka muda wa watu. Kwa ili utoke hapo uchomoke na wakati, ni lazima upambane na uovu ili wakati uwe nao. Niko na watu. Nimewaambia kuna watu hapo kimwambia hata hapa kachoka. Yaani kuwepo tu hapa kwenye maombi kachoka. Adui amekamata wakati wake. Anamwazisha vikoba. Yaani ule wakati ambao yuko hapa yeye kaukamata, anamwazisha vikoba. Yaani kauchukua ule wakati alafu kampeleka kwenye vikoba. Kampeleka kwenye si ni songesha sijui. Kampeleka kwenye ndoa. Kampeleka kwenye biashara haziendi. Sio, umeelewa? Kwa Biblia inaposema ukomboe wakati, jitahidi sana mtumishi wa Mungu kukomboa wakati. Haleluya.
Yaani Mkristo, tena hapa nizungumze na Wakristo wengi hapa. Wakristo ndio wengi wavivu. Hata kama mmeninunia, is up to you. Tunajihurumia sana. Jamani, njoo niwaambieni wenzetu, sema wenzetu. Saa 9 wameamka. Wa baba. Saa 9. Wewe ndio unakoroma. Saa 9 wenzio wameamka, wameenda kuomba. Na wakimaliza maombi hawakai hapo. Wanawahi Kariakoo. Wanawahi kwenye biashara. Wewe saa 4 ndio unawaza, vitumbua vimepita. Jamani. Aya, saa 3. Vitumbua vimepita saa 3. Jamani, nyakati tulizo nazo ni za kuwaiana. Si mnanielewa? Yaani asubuhi mapambazuko ni ya kuwaiana. Cha Mungu kipite. Ukichelewesha kupitisha cha Mungu, cha adui kinapita. Unashangaa siku yako inakuwa mbaya. Kwa jitahidi sana kukomboa wakati. Acha uvivu. Wamama mnanielewa? Acha uvivu, chakarika. Komaa, pambana. Mtumishi napambanaje? Hapa Dar es Salaam ukiuza utumbo unauzika. Uongo kweli? Miguu ya kuku, viatu, nini ile? Si mnaelewa zile? Tanganyika nini zile? Ukienda Karume pale zinauzwa bukubuku, mtani zinauzwa 3000. Mnanielewa? Komaa, jali muda, pambana. Jamani, haleluya. Mkristo anatakiwa uamke mapema. Tena hususani Biblia inasema kwenye ile Mithali. Ukisoma Mithali 30 anazungumza habari za wanawake. Anasema anaamka kabla watu wa nyumbani mwake hawajafanyaje jamani? Kabla jogoo hawajafanyaje? Mapema. Sasa wewe saa 3 ndio unaenda kupiga mswaki, saa 3. Alafu natamani kufanana na mtu ambaye anaamka saa 9. Oi. Tafia hapo. Sema amen. Kwa ili Mungu akuinue mtumishi wa Mungu, tengeneza mazingira ya kujali muda. Andaa timetable yako. Saa 1 takiwa niwe wapi? Saa 2 takiwa niwe wapi? Nitafanya kwa muda gani? Nitaenda kwa ajili ya muda gani? Hivyo Mungu atakusaidia. Kanisa, haleluya.